Saa imeshakuwa nzito, nasubiri nifuatie wigi na raba. Labda umoji kwa sababu yuko nyuma yako chini hapo chini ya kiti.
Camera, camera angle please. Salma Dakota Omar, how are you?
Najisikia vibaya Gerard.
Salma, nini kimekusumbua ghafla?
Yaani nasikia mapigo ya moyo yamebadilika, afu nasikia kichefuchefu sana.
Hii captain, hii inaitwa sea sickness, ndio hii.
Hiyo
Hii ni lake sickness.
ni wasiwasi tu. Unajua unapopata wasiwasi lazima hata mwili tendency ya mwili inabadilika.
Hebu ngoja, kuna hichi kitu sijui kama na nyinyi katika mafunzo yenu mnafundishwa. Ni watu wengi sana wanapata hii changamoto. Hii mnaambiwa ni nini? Inasababishwa na nini?
Unajua hii hali ya mtu kujisikia vibaya anapotoka katika mazingira yake ya kawaida na anajikuta yuko katika mazingira ambayo kidogo yanamtatiza, lazima atajisikia vibaya. Unaona, kuna mwingine hata akikaa tu kwenye upepo mkali kwake ni shida. Kuna mwingine hii hali ya kuyumbayumba kwenye wimbi hivi inamtatiza vibaya.
Huyu ndio kilichotokea huyu.
Hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu ambaye anatoka katika mazingira yake ya kawaida yuko katika
Hebu kutumue ndugu yetu kidogo, pengine hali inaendelea vipi, sio?
Mtaalamu wa kucalm down. Muulize alikuwa anani calm down.
Salma Dakota Omar, hali inaendeleaje?
Napambana nayo.
Unapambana na nini kimekuvuruga? Ni mawimbi, ni mitikisiko? Maana kuna vitu vingi au harufu?
Yaani sijui imekuja ghafla, tunasikia huku kama vitu vinapanda huku.
Wapi?
Huku tumboni.
Yaani na haujala chochote.
Sijala chochote asubuhi.
Sasa na umetapika.
Bado.
Ndio yuko njiani.
Ndio yuko njia.
Mfuko ndio
Tunaomba mfuko tafadhali. Kamera mfuko, kamera.
Mfuko bado. Yaani hapa
Hauja.
Haujafanya kazi. Sasa
najaribu kupewa huduma ya kwanza, unajua.
Basi katika hali kama hii mnamfanyia nini mtu akitokea na kitu kama hichi abiria?
bado anani calm down.
Abiria ikitokea na hali kama hii, kwa sababu ni ya kawaida hii hali kutokana na hewa, hewa haingii humu ndani, kwa hiyo hewa inageuka inakuwa sumu. Kwa hiyo kama kidogo anahitaji hewa nyingi, inabadilika na kwenda kuchafua mfumo wa tumbo. Kwa hiyo inaweza ikatoka iza.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.